27. Yohana 19 mstari wa 26 na 27. Maneno la tatu, matamko ya tatu ambayo Bwana Yesu aliyafanya pale msalabani. Biblia inasema Yohana 19 mstari wa 26 na 27. Anasema alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia, sikiliza maneno yake, mama, tazama mwanao. Mama, tazama mwanao. Nisikize kwa makini. Nimekwambia kila neno lilikuwa na maana. Usiangalie katika pale, angalia lilikuwa na maana gani kibiblia. Nisikize kwa makini. Bwana Yesu alisema, waheshimu baba yako na mama yako. Ni amri kuu ambayo ina ahadi, amri pekee. Amri nyingine sema usizini, usiue, usiibu, usitamani mke wa jirani yako, usifanye nini, lakini mheshimu baba yako na mama imeambatana na ahadi. Amri zote hazina ahadi, lakini hii amri ya kumheshimu baba yako na mama yako imeambatana na ahadi. Sikiza kwa makini. Anasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 12. Kutoka 20:12. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Ahadi hiyo. Kwa kuna watu mpaka unapoenda kumwombea unaona nakufa, ni kwa sababu ameshindwa kuheshimu babake na mama yake. Leo nimekutana na mama ambaye alikuwa anamtukana mama yake. Leo anapata shida, ana watoto wana matajiri Dar es Salaam hakuna mfano, lakini hakuna enda kumsalimia mama yake. Anaomba barabarani kule Buguruni. Hakuna hata mtoto mmoja. Watoto wana magari, wana majumba Mbezi, wana magari Oysterbay, wana majumba Sinza, lakini watoto wanaendesha kwenye magari, wana majumba, lakini mama yao anaomba msaada, anauza vitumbua Buguruni. Sababu alishindwa kuheshimu babake, alimtukana mama yake. Yaani mama yake alikuja nyumbani kwake akamfukuza, akati kijana, alikuwa kijana. Unajua hii mambo analipizwa hapa hapa. Kwa akanifuata, mchungaji, na shida, watoto wangu hawaniheshimu. Mungu akapata ufunuo. Nikamwambia mama, wazazi wako uliwatunza vipi? Akalia. Ndipo aliponieleza alivyomtukana mama yake. Kwa ile laana ikawa juu yake. Anaishi, ana kila kitu, lakini watoto hawamsaidii kwa sababu alitukana wazazi wake mwenyewe, alishindwa kutunza wazazi wake, alishindwa kuwaheshimu. Unajua kuna kutunza, kuna kuheshimu, kuwasalimia. Naongea kuhusu kumheshimu baba yako na mama yako. Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako ili uwe na heri. Mambo mawili. Moja, maisha marefu. La pili, heri. Heri maana yake nini? Yaani shida, kuna mashari mengi sana kwenye maisha haya. Mtu yoyote, naomba nikwambie wazi. Ndio maana tulikuwa tunafundisha watu kwenye semina. Bora ushindwe kumheshimu mchungaji wako kama mheshimu baba yako na mama yako. Bora ushindwe kumheshimu mtu yoyote duniani, mheshimu baba na mama ili upate heri. Kama una wazazi wako hai bado, usipite miezi bila kuwasalimia. Kama una wazazi bado wako wale, usifike nafasi ukashindwa kuwasaidia. Mmoja juzi aliambiwa na mama yake, mwanangu, kale kakibanda nilikuwa nimejenga kanavuja, nisaidie. Mama, unajua mimi ni maskini na kaka. Nikamwambia brother, umekula laana bila sababu. Nikamwambia mama, tulia, nipe nguvu mwaka huu, namuomba Mungu niombee tu heri, nitakuja kujengea nyumba. Mungu atakupa mikono ya kufanya kazi. Mungu atakupa pesa ya kwenda kutafuta. Mungu atakupa neema kujengea mzazi wako. Lakini ukianza kupambana, kujua tu mama anavyotamka vile nakupa maneno, anafungua mlango wa baraka. Baraka huwa zinakuwa zimefichwa kwenye makaratasi kama pipi. Mwanangu, naomba ninunulie viatu. Usianze kugombana na mama. Mwambie mama, hakuna tatizo. Usianze kusema mimi sijui sina kazi, sina hela, sina nini. Mwambie mama, usiwe na wasiwasi. Wewe niombee tu. Tuangalie miezi mitatu minne ijayo. Mungu atatenda. Kuwa na moyo wa aina hiyo kwa wazazi wako. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu baraka zinatoka katika maziwa ya mama. Neno la tatu la Bwana Yesu anasema mama, mwanamke mwangalie mwanao, kijana mwangalie mama.
Bwana Yesu akumwacha mama yake peke yake. Kumbuka, muujiza wa kwanza kutenda Bwana Yesu ulikuwa ni upi? Kubadilisha divai maji kuwa, alibadilisha kwa sababu alipenda. Mama yake alimfuata akamwambia, sikiliza dogo, hebu abadilishie maji kuwa divai. Mama, una nini na mimi? Akamheshimu mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alimheshimu mama yake. Inatufundisha, unajua Yesu anapotamka jambo, ni kwamba kila neno kwenye Biblia unapoliona lina maana. Kuna watu wana shida dunia hii kwa sababu wameshindwa kuheshimu wazazi wao. Wametukana baba na mama, afu anajiona anaweza kuishi dunia hii. Kwa sahau, utasikia kwenye redio. Hata tukuombee hapa, tukemee mapepo, tuseme toka chini, sijui nyoka nani, sahau, unapoteza muda. Yale maziwa aliyokunyonyesha, kayaombe msamaha kwanza. Ndio maana kuna mtu akaenda mpaka kaburini, akaona hii sasa ngoma nzito, mjini hakuendi, maisha magumu. Baba na mama ni watu wa muhimu sana, na Bwana Yesu anatufundisha anapoondoka, neno lake mojawapo la mwisho, mheshimu baba na mama ili upate heri na maisha marefu. Nahitaji my baba na kataa roho ya mauti. After mheshimu baba na mama, mpendwa, neno linaenda pamoja na neno lingine. Una waste your time, unadanganyika, utakufa na utakuzika kabla wakati wako. Shida na tabu ondoka kwenye maisha yangu, unapoteza muda. Waheshimu baba na mama upate heri na maisha marefu. Maneno ya tatu ya Bwana Yesu, Yohana 19:26-27. Akamwambia Yohana, mama, tazama mwanao, mwana, mtazame mama. Bwana Yesu hakutaka kumwacha mama yake hivi hivi. Usije ukamwacha mama yako anaathirika. Usije ukamwacha baba yako anaumbuka. Hata awe ni mwizi, ni mtu aina gani, jifunze kuwaheshimu. Biblia haijaweka masharti, imekutaka uweze kuwaheshimu. Naomba utambue wazi kwamba Yohana 19:26-27 inatukumbusha jukumu letu la kuheshimu baba na mama yako. Natamani ingie ndani ya moyo wako ili kila mmoja hapa awe na heri katika maisha haya. Tumesema neno la kwanza, Bwana Yesu akiwa msalabani, kitabu cha Luka 23:34, Baba wasamehe hawajui wafanyalo. Neno la pili au matamko ya pili, Bwana Yesu akiwa pale msalabani, Luka 23:43, leo hii utakuwa pamoja nami pale paradiso. Matamko ya tatu Bwana Yesu aliyofanya, Yohana 19:26-27, mama mwangalie mwanao, mwana mwangalie mama yako. Twende kwenye tamko la nne Bwana Yesu ambalo alilifanya pale msalabani. Kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 46. Mathayo 27:46. Biblia inasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake. Saa ngapi?
Saa 9.
Kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tulipokuwa tunaanza ibada tumesoma Zaburi 22, ilikuwa ni utabiri. Yesu alikuwa anarudia utabiri wa Zaburi 22. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Na Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu ni Mungu. Wakati ilipofika saa 9 ndipo alipobeba dhambi za kwangu mimi na wewe zote, za ulimwengu wote.
Akabeba dhambi. Mungu alipokuwa anamwangalia Yesu na Roho Mtakatifu wote wanamwangalia, wanamwona madhambi ya uzinzi, uongo, uharibifu, uchafu, uuaji, aina zote za dhambi za mwanadamu. Mungu akageuka. Yesu anamuita Mungu amuone, anaona giza. Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha kwenye giza kubwa namna hii? Oh, alafu leo eti kuna mtu anaugua magonjwa. Wewe, magonjwa yanatoka kwa nani? Eti leo kuna mtu anaumwa, ana mapepo, Mkristo. Wewe, maumivu aliyopata pale msalabani sio makubwa, ni maumivu makubwa hujawahi kuyasikia. Pale ndio dhambi zetu zilipoondolewa. Eloi, Eloi, lama sabakthani.